Hapa ni awamu ya pili ya taarifa za mbiu ya KTN siku ya leo, na kama alivyokuarifu ni kuwa tuko naye Lucy Njeri ambaye ni mwakilishi wa wadi wa kuteuliwa katika kaunti ya Kirinyaga. Siku ya leo tukiangazia kaunti ya Kirinyaga kwenye sehemu ya Gumzo la Kaunti. Siku ya leo tutakuwa tunaangazia masuala mbalimbali, mtazamaji, tukiwepo pia na sheria ambazo zimeweza kuundwa katika kaunti hii na zikaweza kupitishwa na vilevile zile ambazo zinasubiri kuweza kujadiliwa mbele ya bunge la hiyo kaunti ya Kirinyaga. Vilevile tutakuwa tunazungumzia swala la magavana kidogo tu kuhusiana na jinsi ambavyo wanataka wasifikishwe mahakamani ama kushtakiwa wakati bado wapo mamlakani, na ni swala ambalo pia atakuwa anagusia katika huu mjadala wetu siku ya leo. Mtazamaji, karibu sana katika Mbiu ya KTN.
Asante sana mtangazaji.
Naam.
Kwa majina venye ulivyosema ni Njeri Mwaniki, kwa kisiasa naitwa Njeri Mwaniki, lakini mimi sio mkosa dini, nimebatizwa, mimi ni Mkristo.
Naam.
Kwa majina yote naitwa Lucy Njeri Mwaniki, nimetoka kaunti ya Kirinyaga na nawakilisha wanawake ama MCA wa kuteuliwa katika eneo bunge la Kirinyaga County, County Assembly of Kirinyaga.
Naam. Aha. Naam. Naam. Karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo. Bila shaka tuweze kuzungumzia mengi zaidi ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida katika hii kaunti ya Kirinyaga, na tutaanza hapa labda katika bunge la kaunti ya Kirinyaga. Unaweza kutuarifu kuhusiana na zile sheria ambazo umeweza kupitisha kama bunge la kaunti kufikia sasa na zile zingine pia ambazo zimeweza kuletwa mbele ya bunge muweze kujadili ni zipi?
Okay, katika bunge ya Kirinyaga, tuseme bunge ya Kirinyaga tumefanya kazi mingi.
Naam.
Tuko na bills mingi zenye pia tulipata katika ile regime ingine ya kwanza ya kutoka 2013 mpaka 2017, na tulipoingia kuna zile tume table ama ziko katika ongoing.
Naam.
Na kuna zingine pia zile ziko zimechapishwa na kuna zile ambazo hazijachapishwa lakini ziko katika ile process ama katika ile process ya kupitisha.
Naam.
Ya kwanza ningetaka kusema kuna zile sheria ama zile bills, sorry, hazijakuwa sheria, zile bills zenye ziko published already, zimechapishwa. Tuko na moja ambayo ya county business licensing. Watu tayari wanaendelea kulipa ile licenses.
Aha.
Wanabiashara wanaendelea kulipa kama vile wamekuwa wakilipa zile miaka wanaendelea kulipa.
Kwa hivyo hiyo sheria inaangazia nini haswa?
Inaangazia zile malipo yenye wanalipa kwa county, na inasaidia kaunti yetu kwa kutupea local revenues ama zile pesa tunasakanya ama tunaita kucollect, kukusanya kama county yenye inakuja inasaidia, ina support ile tunatoa katika national government yenye inatusaidia sasa kufanya maendeleo katika kaunti yetu.
Malipo kwa kaunti. Naam. Aha. Kukusanya kama kaunti. Naam. Aha. Naam, nyingine?
Kuna ingine pia imechapishwa kama County Health Act.
Naam.
Hiyo ni ile tuna ensure kila mwenye ako na institution kama vile mashule, kama vile wale wanafanya biashara wote wanalipa Health Act, ama lazima wapitie huko walipe hiyo pesa ndio wapate ile certification kutoka kwa health ya afya.
Pesa ya afya. Naam.
Na pia hiyo inatusaidia kukusanya hiyo pesa yenye ambayo ina support ile tunatoa equity share kutoka national government ambayo tuna collect yote ambayo inatusaidia kufanya maendeleo katika kaunti ya Kirinyaga.
Naam. Naam.
Tuko na zingine mingi zenye tumechapisha yenyewe, kwa sababu muda ni mfupi, singeweza kuongelelesha hizo zingine, lakini ukinipea wakati mwingine nirudi hapa hapa nitaweza kuelezea watu wa Kirinyaga, ndio nikiwahakikishia kwamba bado tunaendelea kufanya kazi kama vile tulivyoahidi tulipokuwa tunaomba kura kule mashinani.
Naam. Naam, na bila shaka nitaangazia mojawapo ya sheria ambayo imeweza kupendekezwa kwenye bunge la kaunti ya Kirinyaga ambayo inahusu Kirinyaga County Ward Development Kirinyaga County Ward Development Bill ambayo umeweza kujadili na sijui imefikia wapi kwa sasa, unaweza kutuarifu kuihusu?
Yes.
Mmeweza kujadili, labda imependekezwa na nani na imefikia wapi kufikia sasa?
Okay, tuko na zile sheria ama zile bills zenye ziko ongoing, zenye sasa we are debating.
Naam.
Kuna hiyo bill inaitwa Ward Development, iko katika, imetoka kwa ile kamiti ya Ward Development, tunaita Ward Development Committee, ambayo imeletwa na mmoja wa mbunge ama MCA mmoja ameleta kutoka kwa hiyo kamiti ambayo tunaita Ward Development Bill.
Naam.
Hii bill ni muhimu kwa wananchi. Saa hii iko tukitoka recess ama tukitoka likizo yenye tumekuwa nayo for 2 weeks, tunarudi hii 24th ndio itakuwa ya kwanza kama agenda yenye tutakuwa tukiongereresha kule county ya, kule bunge ya Kirinyaga, ambayo itakuwa ndio itakuwa the first,
Naam. Itakuwa ya kwanza.
itakuwa ya the first reading ama itakuwa ikisomwa mara ya kwanza.
Naam. Aha.
Hii Ward Development Bill itakuwa inasaidia wananchi kule mashinani ile kuwapea voice ama watakuwa na greater say ya mambo na planning of development planning of the county. Tunaona mara mingi wananchi hawakui involved, lakini hiyo sheria tukiweka itawezesha hata wale implementers kuensure that wananchi wame put their voice.
Naam.
Si zile tu tunatengeneza kule, wale wananchi hawajui kama wako na rights ama wanafaa wako na voice ya kusema ni nini inafaa, ni maendeleo gani tunafaa kufanya kutoka kwa stage ya kwanza mpaka stage ya mwisho ya planning process.
Yanafaa kufanywa kwenye wadi. Naam. Aha. Na labda unaweza tueleza umuhimu wa hii sheria ikipitishwa kwa mwananchi wa kawaida na katika kiwango cha wadi katika kaunti ya Kirinyaga, faida zake zitakuwa nini?
Yes. Ya kwanza ni vile nimesema itakuwa imewapea a voice, imewapea ile sauti ya kusema ni nini wanataka ifanyiwe kule ward, ni gani inafaa kupewa mstari ya kwanza, na pia itawezesha wajisemee wao wenyewe ni nini kile kinawachowasumbua, ni nini kile kilicho muhimu katika kule grassroots level ama kule mashinani kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Ya pili ningependa kusema hii pia hii sheria itatupea forums. Kama vile unajua hata katika constitution ya Kenya kuna ile tunaita public participation. Alafu ukienda kwa mstari ya hiyo public participation haijasema kabisa vile public participation inafaa kukua, how many times.
Naam.
Ni kama vile counties wanachukua tu ni mara moja. Haifai kukua mnashirikiana na wananchi mara moja peke yake. Public participation inafaa ikuwe ni forums mingi. Kwa hivyo hii County Kirinyaga Ward Development Bill tutakuwa na forums mingi ambapo tutakuwa tukiinvite wanawake, na kwa vile mimi nawakilisha wanawake inaiita Women and Development.
Naam.
Pia watakuwa wakichangia kwa hizo forums kadha wa kadha. Hiyo itatuwezesha tukue na kushirikiana na wananchi mara mingi mara mingi, kwa vile tutakuwa na forums mingi katika wards, katika different wards za Kirinyaga.
Naam. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida atakuwa na fursa kuweza kusema ni nini ambacho angependa kifanyike kwenye kaunti, kwenye wadi yake, kuanzia kwa kile ambacho anakipa kipaumbele hadi kile ambacho ni cha mwisho ambacho anahisi kwamba sio muhimu sana.
Yeah, na mara mingi. Yes, na mara mingi tutakuwa tukirudi forums, tukirudi forums kutoka kuanzia stage ya kwanza ya development wa ile project wanataka mpaka mwisho yake, mpaka ikuwe implemented, tutakuwa tukiwaletea forums.
Aha. Naam. Naam.
Yes.
Na kuna kamati ambazo labda zimeundwa kuweza kusimamia huu mpango, hii sheria labda kwenye kiwango cha wadi, kuhakikisha kwamba hii wadi ambayo ipo, kuna kamati ambayo inasimamia hiyo wadi na kuweza kuwasilisha ama kuweza kusimamia hayo mazungumzo katika hicho kiwango cha wadi.
Ni ukweli tuko na kamiti ya kwanza katika kule bunge inaitwa Ward Development Committee ambayo kazi yake ni kuhakikisha kwamba zile project wananchi walisema kule mashinani zimewekwa, zinakuwa implemented.
Naam.
Pia wana oversight at the same time, pia wana monitor kama zile project wananchi walisema kama ndizo ziko mstari wa kwanza kuanzia kupewa funding ama kupewa pesa, ndio tufanye wale wananchi waridhike na Kuhakikisha kwamba tumewatimizia ahadi zao.
Naam. Aha. Naam. Aha. Na vilevile ningependa kujua iwapo kuna njia yoyote ambayo imependekezwa katika hii sheria kwamba wakati wananchi wakiamua kwamba tunataka haya maendeleo, la kwanza ni hili, kwenye bajeti mnaweza kuunganisha hayo maswala ambayo wananchi wanataka kutoka kwa wadi mbalimbali na kuweza kuhakikisha kwamba bajeti ambayo mnaipitisha kama bunge la kaunti ya Kirinyaga vilevile inawiana na yale maendeleo ambayo wananchi wanataka.
Yes. Wacha niseme mimi ni mimi mdogo wa budget.
Naam.
Tuko na chairman na mimi ni deputy chair wa budget ya katika kule eneo la mbunge la Kirinyaga, deputy budget.
Naam.
Na ni umuhimu kuensure zile project wananchi walisema zimewekwa mstari wa kwanza na katika kila department ama katika kila kamiti.
Naam. Naam.
Tuko na kamiti tofauti tofauti kama vile agenda, kama wamama walisema wanataka hivi, tuna ensure ile kitu wamama walisema imewekwa.
Naam.
Kuna department zingine kama za agriculture, kuna department zingine kama docket mingi mingi, tuna ensure kile kitu ambacho mwananchi alisema ndicho anataka ama project yenye alisema ndio anataka ndio imewekwa ya kwanza kama priority.
Ndio mnatekeleza. Aha.
Yeah.
Na labda ningependa kujua ni changamoto zipi ambazo mnapitia kama bunge la kaunti wakati mnapata sheria kama hizi ambazo zinapendekezwa na wabunge na zinaletwa mbele yenu muweze kujadili na kuzipitisha. Changamoto ambazo mnazipitia kama bunge la kaunti wakati wa kutekeleza haya yote ni zipi?
Okay, si kila mtu atafurahishwa na sheria. Kwa vile sheria inakuja kuleta penalties ama haifurahishi yule mwingine, haifavor, it's not favoring yule mwingine.
Naam.
Kwa vile changamoto ya kwanza ni kukosa ile lazima ulobby kwa huyu, ulobby kwa wale wengine, ndio ikikuja kwa mbunge iweze kupitishwa.
Naam. Watu. Naam. Aha. Kwa hivyo usipofanya vile basi haitapita.
Hiyo ni usipofanya lobbying haitapitishwa.
Naam.
Lakini ikikuwa ni kama katika bunge yetu ya Kirinyaga, ninafurahi kwamba kama sheria inakuja kusaidia mwananchi, kila mtu anaiunga mkono na inapita.
Naam.
Tumekuwa na mingi, mingi zenye zimepita ambazo ni za kusaidia mwananchi wa Kirinyaga.
Aha.
Ndio.
Changamoto nyingine labda ipo?
Changamoto ingine ni process. Kabla a bill to be enacted ama ikuwe sheria, ina take muda.
Naam.
Kama kule kwetu lazima ikuwe na first reading, ina take time ingine inakuwa na second reading, alafu inaenda time ingine inakuwa na the third reading. From the third reading lazima iende kwa governor ndio ikuwe assented.
Naam.
So that process unaweza pata huyu akilobby, kuna wengine wataenda Kamukunji waseme hapana.
Aha.
So hiyo process ingekuwa kidogo.
Naam.
Mtu akilobby na inapita wakati hiyo, ningesema hiyo ni important. Lakini ikitake time kubwa, ndivyo maana inakuwa politicized.
Muda mwingi. Aha.
Yes.
Naam. Na labda Bi Lucy, niruhusu tuingie kwenye swala jingine ambapo magavana sasa hivi wanataka kuzuiliwa kwamba wasifikishwe mahakamani wakati wanakumbwa na matatizo kama vile madai ya ufisadi. Wanataka kwamba wawe kama rais wakati wako mamlakani wasifikishwe mahakamani. Labda hebu tupe hisia zako kuhusiana na hilo swala.
Vile ningesema mambo ya magovernors hawataki kupitishwa kwa mahakama, ningesema hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria, hata president mwenyewe.
Naam.
Vile ningesema wacha sheria ichukue mkondo yake, let the law take its course.
Naam.
But we should always do, wacha tufanye ile kitu ni mzuri at the right time and at the right place.
Naam.
Na tukifanya hiyo yote, which is ile iko kwa constitution, tufuate sheria, hatutakuwa na mambo ya kupeleka watu kwa jela.
Naam.
Lakini for now ningesema sheria ichukue mkondo yake.
Kwa hivyo wewe haukubaliani na huu wito wa magavana kwamba wasifikishwe mahakamani kwa baadhi ya haya madai ambayo yanawakumba?
Nimesema na nitarudia, nimesema na nitarudia, let the law take its course because there are laws that govern this country.
Wasifikishwe. Naam. Naam.
Yes.
Asante sana kwa kujiunga nasi kwenye taarifa za Mbiu ya KTN Siku ya leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi huu wa Julai mwaka 2018. Mtazamaji, huyu hapo amekuwa ni Bi Lucy Njeri ambaye ni mwakilishi wa wadi wa kuteuliwa katika kaunti ya Kirinyaga. Siku ya leo katika Gumzo la Kaunti tukiangazia baadhi ya sheria ambazo zinapendekezwa katika kaunti ya Kirinyaga ama katika bunge la kaunti ya Kirinyaga na vile vile zile ambazo zimeweza kupitishwa. Na siku ya leo tulikuwa tunaangazia hii sheria ambayo imependekezwa na itakuwa inasoma kwa mara ya kwanza tarehe 24 mwezi huu wa Julai mwaka 2018 ambao ni wiki ijayo.
Yes, mwezi huu.
Ni sheria kuhusiana na Kirinyaga County Ward Development Bill, mtazamaji, ambao bila shaka watakuwa wanaizungumzia kwa mara ya kwanza ama itakuwa inasoma kwa mara ya kwanza katika bunge la kaunti ya Kirinyaga wiki ijayo, na inahusisha tu masuala mbalimbali kama vile kuwahusisha wananchi wa kawaida kule mashinani katika maamuzi ya kaunti na kuweza kutoa sauti zao kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo angependa yaweze kufanywa. Na kama ulivyosikia ni kwamba amesema kuwa pia kama upande wa bajeti watakuwa wanaangalia yale mambo ambayo yanakuja mbele katika ile ratiba ya wananchi katika masuala ambayo wanahitaji yaweze kufanyika na kuweza kuyatekeleza kwanza kabisa kabla ya mambo mengine yote. Nasema asante sana Lucy Njeri kwa mara nyingine kwa kujiunga nasi siku ya leo kwenye Mbiu ya KTN.
Karibu. Na kabla umalizie mtangazaji, ningependa kusalimia wakaaji wa kaunti ya Kirinyaga na niseme nawapenda sana na Mungu awabariki.
Naam, ongezea. Naam. Asante. Naam, basi mtazamaji, hapo ndipo tunatamatishia haya mazungumzo siku ya leo kwenye Gumzo la Kaunti. Nasema asante sana kwa kujiunga nasi na vile vile ndipo hapo natamatishia taarifa zetu za Mbiu ya KTN siku ya leo tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2018. Mie naondoka, jina langu ni Nicholas Somboa. Tupatane tena siku ya Jumatatu wiki ijayo katika taarifa za leo mashinani saa 5. Naondoka, kuwa na jioni njema.